Yesu, sema nami. Umejua wewe uligonjeka ukiwa kwako, ulikuwa na mapepo kwako, alafu umekuja hapa kuletea unyonge wako. Ulipigwa ukiwa peke yako, umekuja hapa kuletea udhaifu. Sitaki udhaifu. Bwana Yesu, sema nami, nami nitasema na wewe. Bwana Yesu, sema nami, nami nitasema na wewe. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nena daima. Oh, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nena daima. Hata ule mama uko kwa ibada, mama umefunga kitambaa cha yellow, uko na shida nyingi kwako na bado uko tu dhaifu kama wengine. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nena daima. Ukimpokea Bwana Yesu, naye atakupokea. Ukimpokea Bwana Yesu, naye atakupokea. E moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nena daima. E moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nena daima. Ina mavuno ndiyo mengi, wavunaji ndio wachache. Ona mavuno ndiyo mengi, wavunao ndio wachache. Yesu moyo wangu, ningekuwa na kina Kombo, moyo wangu nena daima. E moyo wangu, kama nimekalisha watu wangapi? Moyo wangu nena daima. E moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu nena daima. E moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu nena daima. Ambia wachungaji kikao cha kesho hakipo. Nilikuwa nimelenga kuwafundisha mambo mengi kesho. Kwa nimelenga kuwafunza kuhusu kuzika, kuhusu kuweka wakfu, kuhusu kuweka misingi ya nyumba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninaahirisha kikao kesho hadi siku nyingine ambao nitawatangazia.
Ndio. Ndio.
Isemwe saa hii kwa wakumbushwe tarehe 27 tunaweka wakfu kwa watoto makanisa yote.
Ndio.
Kama uko na mtoto hujamwekea wakfu, mlete hapa, mradi uwe na sadaka ya kuwekwa wakfu na shilingi 200 za kadi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kanisa zote watakuja hapa ili tuwekee watoto wakfu.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Tunafanya vibaya kuchelewesha.
Ndio.
Wengine wanangoja wapate pesa ndio waombee watoto.
Kweli.
Basi kiboko chenye nilichapwa juzi kimenifunza kwamba watoto waachiliwe, waletwe kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Ukimpata mtoto, ikiwezekana mkimbize mbio, mlete mbele za Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo waambiwe saa hii kikao cha kesho hakipo, nimekiahirisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini na insist tarehe 27 ni Jumapili ijayo, sote tukutanie hapa wenye watoto kanisa na makanisa matawi yetu yaachilie watu wenye wako na Monday, ikiwezekana Wednesday, majina ya watoto watakaowekwa wakfu yanifikie kwa ofisi.
Ndio. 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 Yale. Ndio.
Utapea kiongozi wa ushirika wako jina la mtoto, jina la baba yake, jina la mama yake, tarehe ya kuzaliwa.
Ndio. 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 Ndio.
Vitu hivyo vyote vinifikie Wednesday.
Ndio.
Yeyote mwenye atachelewa kupita Wednesday jina lake kufika, asiwekwe kwa hesabu.
Ndio. Ndio.
Basi naamini imesikika.
Ndio.
Kama ni sawa unasema sawa sawa.
Sawa sawa.
Na Yesu apewe sifa.
Amina.
Hivi tarehe Jumapili ya pili mwezi wa 11 ni tarehe ngapi? Kalenda mbio. Jumapili ya pili mwezi wa Novemba. Mnanigomea mimi. Narudia, Jumapili ya pili mwezi wa Novemba.
Tarehe 10. Tarehe 10.
Wageni kanisani humu watatoka ng'ambo, wenye shule ya Lamb and Light wanakuja kututembelea.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Makanisa yote yanaalikwa hapa na tutakuwa na wageni kutoka ng'ambo.
Ndiyo. Ndiyo.
Mko tayari kuwapokea wageni hao?
Ndiyo.
Hii inanikata. Mko tayari kupokea wageni hawa?
Ndiyo.
Chukua simu, yule aingie kwa kazi yake. Uko tayari kupokea wageni hawa?
Ndiyo.
Chukua simu, huyu afanye kazi ya kwake. Uko tayari kupokea wageni hawa?
Ndiyo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Basi tutakuwa na wageni kutoka ng'ambo wanaokuja kuona shule ya Biblia, na ikiwezekana wana roho ya utu, wanamjua Mungu na wanaweza kuwa na rehema kwa yeyote.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ikiwa bahati itakuangukia, kuna wenye wanaenda ng'ambo Disemba.
Ndiyo.
Ikiwa bahati itakuangukia, kuna wenye watoto wao watasomeshwa.
Ndiyo.
Kwa hivyo tarehe 10 usikose kufika.
Ndiyo.
Amina inakuwa duni, amina inakuwa mbaya.
Amina. Amina.
Tuko tayari kupokea wageni wanakuja kuona kanisa letu na kuona wanaosoma.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi nimepeana mwelekeo, wanaosoma Biblia ya Lamb and Light tutavalia white and black, nguo nyeupe na nyeusi.
Ndiyo. Ndiyo. Nyeusi.
Unaweza piga kitambaa cheupe, kuna weusi ndani.
Ndiyo.
Unaweza amua kupiga kitambaa cheusi kizuri ama kitambaa cheupe kizuri, nisikupate na madoadoa.
Ndiyo. Kizuri. Ndiyo.
Wale ambao wako kwa shule ya Biblia hiyo wainue mkono ni waone. Na vitabu vilivyopeanwa kesho virudishwe,
Ndiyo.
kesho virudishwe.
Ndiyo.
Nimeanza kupata lalama ama lawama kutoka kwa wanaosahihisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Sifa mbaya ikienda kule tunaharibu nafasi ya Mungu.
Kweli.
Ama hamtaki kwenda ng'ambo, mnajibu kama maskini wa kitambo mlioua makanisa mengi.
Nataka. Kweli.
Amen.
Amen.
Mimi naomba niende ng'ambo.
Amen.
Daktari Dora anaomba aende.
Ng'ambo.
Elizabeth anaomba kwenda wapi?
Ng'ambo.
Pastor Pamela anatamani kwenda wapi?
Ng'ambo.
Daktari analala saa 6 saa 7 akifanya mitihani hiyo.
Kweli.
Wewe bado una shughuli na ufanyi.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeyote mwenye hajarudisha kitabu kirudishwe kesho.
Ndiyo.
Simu zenye napokea kutoka kwa wakuu ni mbaya.
Ndiyo.
Hebu msipake jina langu tope.
Kweli.
Iwapo kwa shule hii, nenda ban fuel yako ya mwisho.
Ndiyo.
Nenda ung'ang'ane usiku wa leo.
Kweli.
Maliza maswali hayo, kitabu kinifikie kesho.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Waliopokea vitabu leo ama jana, tutakurehemu hadi Thursday.
Ndiyo.
Waliopokea vitabu Jumapili iliyopita, kitabu kinirudie kesho.
Ndiyo.
Kama ni sawa unasema sawa sawa.
Sawa sawa.
Naeleweka? Lakini wanafunzi wasimame wote, wale ambao wako kwa shule ya Lamb and Light, simama nikuone.
Ndiyo.
Narudia hivi. Naona vile wanajivuruta sana, wanajielewa. Aki, maringo yenu inanisikia. Kuna watu watakuja hapo watajiheshimu.
Kweli.
Lamb and Light, simama. Vitabu vyenu vyote vifike kesho.
Ndiyo.
Hakikisha nimevipokea lini? Kesho.
Kesho.
Na kama mtafanya hivyo, inamaanisha kwamba mliletwa na shetani kuzuia.
Ndiyo.
Sadaka hamtoi, fungu la kumi hamtoi. Sasa tumepata mlango wa kupenya, pia uzembe wenu utuzuie.
Hapana.
Nauliza, uzembe wenu utuzuie?
Hapana.
Kesho vitabu vinifikie.
Ndiyo.
Yesu awasaidie.
Amina.
Ketini kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Siku hiyo ya tarehe 10 mwezi wa Novemba, wanafunzi wavae white and black.
And black.
Na yeyote mwenye yuko kwa shule hiyo usivae rangi yoyote inayokaribiana na hizo.
Ndiyo.
Nitakunyofoa,
Kweli. Nyofu nyofu.
nitakutoa matumbo. Daktari Yohana anashangaa, anasemaje? Daktari, usitwange hivyo, tuachie sisi.
Ndiyo.
Una ruhusa kesho, na ruhusa tarehe 3, lakini tarehe 10 rangi nyeupe na nyeusi iachiwe wanafunzi.
Ndiyo. Ndiyo. Wanafunzi peke yao.
Ni sheria nimepeana.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Watakaosimama kwa gate, mkiona mtu yoyote amevaa kama Ethan na si mwanafunzi asiingie.
Ndiyo.
Tutamtengenezea mururu.
Sawa.
Nguo ya wafungwa.
Ndio.
Tutampea kabisa apron aingie nayo, maana wanafunzi ndio wanaruhusiwa nyeupe na nyeusi tarehe 10 mwezi wa Novemba.
Ndio. Ndio. Na nyeusi.
Amina nzuri ingenisaidia. Amina nzuri ingenisaidia.
Amina.
Amina nzuri ingenisaidia.
Amen.
Muko tayari kuona watu wa ngozi nyeupe wakitoka ng'ambo kusafiri kuja hapa?
Ndio. Ndio.
Nami naomba kwa bidii Mungu atupe kibali.
Ndio.
Wanatamani marafiki wa kwenda kule, nami niwe miongoni mwao, nawe pia uwe miongoni mwao.
Ndio. Ndio. Amen.
Namuomba Mungu, iwapo watachukua wanafunzi wa maskini, wa watu wasiojiweza, washirika wangu wakumbukwe pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mbona amina inakuwa mbaya?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi maelekezo yangu nimeyapeana sawa sawa.
Ndio.
Fungu la 10 tulifunga Jumapili iliyopita, na kama hukuhusika bado mlango umefunguka leo.
Ndio.
Na bidii zetu tuweke kwa kuingia ushirika, tuone chenye Mungu anaweza fanya.
Ndio. Ndio.
Natamani kuhubiri kwa Zekaria 3 kuanzia hapo.
Amen.
Nina ujumbe wa siku ya leo.
Ndio.
Yesu ni mwema.
Amen.
Yesu ni mwema.
Amen.
Singano cha Yesu nyanzanga kulile, singano cha Yesu
Nyanzanga
mavuwa ka Yesu nyanzanga kulile, mavuwa ka Yesu nyanzanga mavuwa ka Yesu nyanzanga kulile.
Nyanzanga
Nyinyi hamjui hiyo? Babo yabo hata mwaka hujui babo yabo itaya mwakana
uyo
wese babo yabo
yabo baline
wanaotufuatilia wapo
uyo wese
babo yabo, sipendi vidole kwa simu yangu.
aline kitaya
Kuna wanaotufuatilia, simu ikipigwa kata, usipokee.
uyo wese.
Na zoom
Kuzumu ni kufanya nini?
kukuleta karibu.
Umejua wewe unanileta karibu, utaniweza? Haya, nisije nikalipukia ndani mwako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni sawa, ukinileta karibu vyema, unipeleke mbali vile unataka, lakini usifanye ya utoto, usije ukanikata nusu.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wanatufuatilia, wanaotufuatilia tuko kwa kazi.
Yes.
Ndio.
Leo pia tutajiunganisha na madhabahu kuhusu mawe ya ujenzi.
Ndio.
Tuliomba Mungu tujiunganishe na mawe 10.
Ndio.
Jambo hili unaweza fanya kwa imani.
Ndio.
Wapo kuna jamii ya watu 7, kila mtu unaweza mtolea mawe 10 ahusishwe.
Ndio. Ndio.
Kumbuka, si mimi ila ni yeye aliye ndani mwangu aliyenielekeza.
Ndio.
Na kama ulijaliwa kutoa mawe 3, tunakuomba endelea wakati mlango bado uko wazi.
Ndio.
Ukifikisha mawe 10 uone chenye Mungu alikuwa amepanga.
Ndio.
Mawe 10 kwa ukweli hayajengi kanisa.
Ndio.
Hii ni dalili tu ya imani kwamba Mungu tuko tayari, ili wewe unayeanzisha ukamilishe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Usiwe mshirika mgumu.
Kweli.
Nitakapomaliza kuhubiri tutajiunganisha na madhabahu kupitia mawe ya ujenzi.
Ndio. Jenzi.
Sema, e Yesu, naomba unisaidie.
Ee Yesu, naomba unisaidie.
Ukiongea polepole inamaanisha wewe ni mchawi ambao unaishi kwa nyumba za watu.
Kweli.
Umesikia kuna binti yangu ameenda kufanya kazi kwa nyumba mbaya, na pia kuna binti wengine wabaya wamekuja kuishi kwa nyumba zetu.
Ndio. Ndio.
Hivi usinyamaze kwa sababu Bwana amenyamaza.
Ndio.
Piga sauti, sema, e Yesu, naomba unisaidie.
Ee Yesu, naomba unisaidie.
Watu wako na kazi zao, watu wako na mission zao.
Ndio. Ndio.
Basi ukiwa kanisani, ruhusu kufunguka.
Ndio.
Shetani asikuzuilie, mapepo yasikuzuilie, mauti yasikuzuilie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Paulo anasema ni nini kitanitenganisha na upendo wa Mungu? Je, ni dhiki?
Hapana.
Je, ni uchi?
Hapana.
Je, ni njaa?
Hapana.
Je, ni uadui?
Hapana.
Je, ni umaskini?
Hapana.
Anasema hapana,
Hapana.
hapana kitu kitakachonitenganisha na upendo wa Mungu.
Ndio.
Usiruhusu hali yoyote ikutenganishe na upendo wa Mungu.
Kweli.
Mchumba wako akigeuka, yeye si Mungu.
Ndiyo.
Uchumi ukipepesuka, si Mungu.
Ndiyo.
Dunia ikikugeuka, huyo si Mungu.
Si Mungu.
Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele.
Ndiyo. Hata milele. Amen.
Hageuki kamwe, habadiliki kamwe.
Amen. Ndiyo.
Nina shida na laini hii, nimeweka watu ambao wanapenda kunyamaza kule, lakini Yesu ni mwema.
Ndiyo. Ndiyo.
Tena laini hii ya pili nina shida nayo kwa sababu kuna shida pia, lakini hivyo hata huko nyuma unaweza nijibu tu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yesu ni yule jana na
Leo na hata milele. Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hawezi badilika.
Amen.
Haangalii uliye nacho ama usio nacho.
Ndiyo.
Haangalii anayejua ama asiyejua.
Ndiyo.
Sipendi hiyo kutembea, sipendi hiyo kuzunguka. Yesu ni yule yule leo, jana na hata milele.
Jana na hata milele.
Uko tayari ya kutendea kitu kikubwa?
Ndiyo.
Wapo alifungua tasa kitambo, akufungue na leo.
Ndiyo. Ndiyo.
Wapo aliponya wendazimu jana, akuponye na leo.
Ndiyo. Pole.
Wapo alifungua rehema kwa maisha ya mtu mwingine, akukumbuke nawe pia.
Ndiyo. Kumbuke leo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ijumaa ijayo tutakuwa na ibada ya ukombozi.
Ndiyo.
Ibada hii tutaifanyia Ematsuli kwa Mama Helen.
Ndiyo. Amen.
Shule zimefunga, wanafunzi watakuwa nyumbani.
Amen. Ndiyo.
Hebu wewe unayejidanganyishia kazi, njoo kwa ibada.
Ndiyo.
Leteni watoto wenu kwa mikutano.
Ndiyo.
Wengine mnaishi na zindula na mjawahi fahamu.
Ndiyo.
Wengine mnaishi na majini watu na mjawahi jua.
Ndiyo.
Njoni tufanye ukombozi Ijumaa kule kwa Mama Helen, na Yesu atatubariki.
Amen. Amen. Amen.
Zekaria 3 kuanzia hapo, niko na kazi hapo.
Amen.
Yesu shiriki nami neno hili. Yesu nena nami neno hili.
Ndiyo.
Yesu enda nami kwa neno hili.
Ndiyo.
Yesu fafanua neno hili.
Fafanua.
Yesu jitukuze kwa neno hili.
Ndiyo.
Kuna mtu amekuja naumwa mifupa.
Bwana.
Kuna mtu amekuja ako na madeni.
Ndiyo.
Kuna mtu ako na vita kwa boma.
Ndiyo.
Kuna mtu ndoa imekuwa shida.
Ndiyo.
Kuna mtu mapato yamepotea.
Ndiyo.
Kuna mtu historia yake imeharibika.
Ndiyo.
Lakini kwa neno hili moja utajibu kila hitaji.
Yesu. Ndiyo.
Wanaotutizama kwa mbali, una ukombozi wao.
Ndiyo. Ndiyo.
Wanaotufuatilia kwa mbali, una jawabu la maisha yao.
Ndiyo. Ndiyo.
Waliokanyaga mahali hapa, mahali nilipopaombea, kwamba Mungu utawajibu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Shida zao zinafutwa, uchungu wao unafutwa, maumivu yao yanafutwa, ugumu wao unafutwa katika jina Tunakushukuru kwa sababu ya ugonjwa huu umetufanya tukujue.
Futwa. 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 Jina la Yesu Kristo. Ndiyo. Ndiyo.
Tunakushukuru kwa hali ngumu hii umetufanya tukufate wewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe usiyeshindwa nasi, wewe usiyeshindwa na chochote.
Ndiyo. Ndiyo.
Fanya jambo Bwana, fanya jambo Bwana, kupitia ujumbe huu.
Fanya jambo. Fanya jambo. Ndiyo.
Fanya jambo Bwana, kupitia neno hili Yesu.
Fanya jambo. Ndiyo.
Fanya jambo Baba, kupitia mahubiri haya.
Fanya jambo. Ndiyo.
Fanya jambo Yesu.
Fanya jambo.
Have your way.
Yes.
Utujibu, utuelekeze, ututende mema.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini.
Amina.
Zekaria 3 kuanzia hapo Biblia inasema hivi: In another vision the Lord showed me the high priest Joshua standing before the angel of the Lord.
Ndiyo. Yes.
And before and there, oh my God, and there beside Joshua stood Satan, ready to bring an accusation against him.
Ndiyo.
The angel of the Lord said to Satan, May the Lord condemn you, Satan. May the Lord who loves Jerusalem condemn you. This man is like a stick snatched from the fire. Joshua was standing there wearing filthy clothes. And the angel said to his heavenly attendants, Take away the filthy clothes this man is wearing. Then he said to Joshua, I've taken away your sin and will give you new clothes to wear.
Yes.
He commanded the attendants to put a clean turban on Joshua's head.
Yes.
They did so, and then they put the new clothes on him while the angel of the Lord stood there.
Ndiyo.
Then the angel told Joshua that the Lord Almighty has said, If you obey my laws and perform the duties I have assigned to you, then you will continue to be in charge of my temple and its courts, I mean.
Yes. Yes.
And I will hear your prayers, just as I hear the prayers of the angels who are in my Presence.
Yes. Yes.
Listen then, Joshua, you who are the high priest, and listen, you fellow priests of his, you that are the sign of a good future.
Yes. Yes. Yes.
I will reveal my servant who is called the branch.
Yes.
I'm placing in front of Joshua a single stone with 7 facets.
Yes.
I will engrave an inscription on it, and in a single day I will take away the sin of this land.
Yes. Yes.
When that day comes, each of you will invite his neighbor to come and enjoy peace and security, surrounded by your vineyards and fig trees. Sema amina.
Amina.
Yesu ni mwaminifu.
Amen.
Uko tayari tuhubiri na wewe?
Ndiyo.
Basi Yoshua huyu tunayesoma mambo yake ni Yoshua mwingine.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana baadaye, baada ya miaka elfu kadhaa, huyu Yoshua anayezungumziwa ni Yoshua mwingine, sio yule Yoshua aliyekuwa na Musa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Huyu ni Yoshua mfano wa kanisa, kanisa la kukombolewa.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia inasema kwamba Yoshua alikuwa amesimama na nguo chafu.
Ndiyo.
Amen.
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 Wanaopiga majini, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walio tayari kuwa wachawi na waganga, Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wana wa ngurumo wenye hawapoishwi na chochote na yeyote, piga amina. Basi leo nataka nihubiri na watu wenye nguvu.
Amen.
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 Nimefanya kazi msimu mzima.
Ndiyo.
Ninaomba radhi wale ambao huwa naenda nao Mumias. Thursday sintaweza kwenda nanyi.
Ndiyo.
Nina safari ya kupita kuelekea kupita Mumias.
Ndiyo.
Basi nikienda Thursday sintarudi.
Ndiyo.
Basi nawaomba radhi.
Ndiyo.
Pastor Ezekiel, Dr. Dora na Elizabeth.
Ndiyo.
Thursday hii naomba radhi, nikimaliza Mumias ninaenda mbele.
Ndiyo.
Nafululiza kuelekea Bungoma.
Ndiyo.
Basi sintarudi na pia sitaki kwenda nanyi.
Ndiyo.
Najua mko tayari kusema hata sisi tutafululiza. Si wataki.
Ndiyo.
Nitawataka wakati mwingine.
Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Rosa Ngora ameimba vizuri. Rosa Ngora, umenikumbusha siku nzuri za kitambo.
Ndiyo.
Mwanangu, nilitamani nifanye nawe kazi. Simama. Nilitamani nifanye nawe kazi pasipo ubaguzi.
Ndiyo. Ndiyo.
Najua walimu wamekuja hapa walikupata wewe.
Ndiyo.
Rosa Ngoro, simama.
Amesimama.
Najua daktari wapo, mawakili wapo, watu wakubwa wapo, wafanye biashara. Lakini Rose, kumbuka nyimbo zako na maombi yako na bidii yako pamoja nami na tuliokuwa nao yalitufikisha hapa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Umevumilia aibu sana, na Mungu anasema nikushike mkono uende.
Ndiyo.
Yesu anataka uende mbele.
Amen.
Basi ndio maana nilikualika uimbe leo.
Ndiyo.
Nami nataka uamke jinsi tulikuwa.
Amen.
Unaweza kuwa umekata tamaa kwa sababu hauoni umuhimu.
Ndiyo.
Unaweza amua kukaa nyumbani kwa sababu ni kama mmetengwa.
Ndiyo.
Yesu anisaidie madhabahu haya ya wakubali.
Ndiyo.
Usitengwe.
Ndiyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Amina, ingekuwa nzuri. Asante Rose kwa kuimba, umenikumbusha siku hizo na nimeona Mungu.
Amen.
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 Basi twende kwa mahubiri.
Amen.
Joshua alikuwa mchafu na amesimama mbele ya Mungu, lakini mkono wake wa kuume kulikuwa na shetani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sijui utafanya nini wakati shetani ameshika mahali pa nguvu.
Ndiyo.
Mkono wa nguvu unaashiria, mkono wa kuume unaashiria nguvu haswa za mwanaume.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen.
Nguvu za kiuchumi, nguvu za ufanisi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna nyaya mmeshikanisha kwa hii microphone kutoka kwa antena yake inaleta shida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Joshua akawa amesimama mbele za Mungu, lakini shetani ako upande wa mkono wa kuume.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Biblia inasema alikuwa mchafu, nguo zake zilikuwa chafu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na haya ni maono ambayo mtu wa Mungu anaonyeshwa.
Ndiyo.
Na Biblia inasema shetani alikuwa mkono wa kuume na nguo tayari zimechafuka.
Ndiyo. Ndiyo.
Yoshua yuko kwa kazi, kwa zamu aliyopewa na Mungu.
Ndiyo. Kweli.
Kuna watu tumechaguliwa licha ya udhaifu wetu, bado Mungu anataka tumtumikie.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Licha ya ukora tulionao, licha ya uongo tulionao, licha ya hasira na vita tulivyo navyo, bado Mungu anataka tumtumikie.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Basi kazi Mungu leo inaenda kutendeka.
Ndio.
Kwa sababu si wewe utakayemkemea shetani.
Ndio.
Biblia inasema malaika wa Mungu alimwambia shetani, Bwana akukemee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nami naambia kinachokusumbua, Yesu akikemee.
Ndio.
Naambia kinachokukwaza ili usitumikie Mungu, Yesu akikemee.
Ndio. Ndio. Akikemee.
Naongelesha kinachokupinga, kinachozuia hatima, kinachozuia maisha, Yesu akikemee.
Ndio.
Nasema Yesu akikemee. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Vema sana ukiniangalia mimi, watu wanataka kuniona mimi.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Ndio utoto ambao sipendi tena. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukiangalia na kuwekea simu mzima mzima, na wewe ni kasichana kako kadogo amekupenda. Sasa nakuangalilia kwa simu. Angalia kwangu mimi.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuko tayari Yesu kutufungua?
Ndio.
Tuko tayari Yesu kutuinua?
Ndio.
Kuna kitu kinakuzuia.
Ndio.
Kuna kitu kinakupinga.
Ndio.
Labda ni hasira.
Ndio.
Labda ni madeni.
Ndio.
Ukikopa urudishi.
Ndio.
Labda ni vita.
Ndio.
Watoto wako wanakuaibisha.
Ndio.
Labda ni mambo ya kuzingaa wepesi.
Ndio.
Kama yapo sema Bwana akukemee.
Bwana akukemee.
Ongelesha hiyo roho.
Bwana akukemee.
Ongelesha hayo magonjwa.
Bwana akukemee.
Ongelesha huo mlima.
Bwana akukemee.
Ongelesha hayo mauti.
Bwana akukemee.
Ongelesha hivyo vifungo.
Bwana akukemee.
Bwana akukemee. Sio kazi yako kuikemea.
Ndio.
Ni kazi ya Mungu aliyekuchagua.
Ndio.
Basi leo hii nimesoma mahali nikapata neno snatched.
Ndio.
Neno snatch inamaanisha kwamba umepokonywa kutoka motoni.
Ndio. Ndio.
Ama umetolewa ghafla.
Ndio.
Kabla shida haijakupata.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wewe uliye mahali hapa, nataka uelewe kwamba ulitolewa.
Ndio.
Wenzako uliokuwa nao kwenye wizi walichomwa.
Ndio.
Wenzako uliofanya nao ukora wako ndani.
Ndio.
Na kama bado uko huru, na kama bado uko mzima, na kama bado hujakufa, umechomolewa huko.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli tunastahili kuoza.
Ndio.
Ni kweli tunastahili kufa.
Ndio.
Ni kweli tulistahili kuchomwa.
Ndio.
Ni kweli tulistahili kushikwa.
Ndio.
Lakini kama bado tuko huru, ina maana kwamba tulitolewa.
Ndio. Amen.
Kwamba tulichomolewa. Tulichomolewa kwa mauti. Tulichomolewa kwa shida. Tulichomolewa kwa jela. Tulichomolewa kwa shida. Haleluya. Ulioanza nao kliniki ya kansa, walikufa, we bado ni mzima.
Ndio. Ndio.
Ulioanza nao mlima huo, walishindwa, wamezikwa, wewe bado unapumua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Uliofukuzwa nao kwa ndoa, miaka hiyo na siku hizo, walijinyonga wakaua watoto, wewe umesomesha wako, ulichomolewa, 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 ulichomolewa.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikiangalia niliyotembea nao, nikiangalia niliokaa nao Luanda, nikiangalia tuliofanya nao ukora, nikiangalia tuliojivuna nao, hawako mahali popote, hawana sifa yoyote, hawana kesho yoyote, Wananyenyekea, namwambia Mungu, asante kunichomoa, ungeniacha kidogo ningeungua, ungeniacha kidogo ningeonekana, ungeniacha kidogo ningeoza.
Ndio. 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 Hawana. Ndio. Ndio.
Nimechomolewa. Yeah.
Ndio.
Malaika anamwambia shetani, se hiki si kinga kilichochomolewa motoni.
Ndio. Ndio.
Yeah? Hii si kuni, kuni inayochomeka ukiokoa.
Ndio. Ndio.
Mfano mzuri tunafanya hivyo wakati wa chai.
Ndio.
Tukichemsha chai ikiwa inakuja juu ina boil, huwa tunachomoa kuni.
Ndio.
Kwa wale wanaotumia kuni, usijidanganyisha hujui kuni.
Ndio. Ndio.
Ya, tunachomoa kutoka kwa meko.
Ndio.
Tunachomoa.
Ndio.
Sijui kama umewahi chomolewa.
Ndio.
Wanaonifuata kwa mtandao sema nimechomolewa, nimechomolewa, nimechomolewa. Nimechomolewa. Bwana Yesu atukuzwe. Ama mfano mzuri ni wa mtu asiye na kuni, tayari ashamaliza kupika na anajua kesho nataka nianze na hizi kuni, haruhusu ziendelee kuteketea, huwa anazitoa na anagonga moto utoke, ama mwage maji zizime, kesho zianze kazi.
Ndiyo. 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 Kweli. Ndiyo. Ndiyo.
Wewe uko hivyo, usingetolewa kwa hiyo pressure, usingetolewa kwa hiyo wendazimu, shetani asingekomeshwa, hilo jini lisingeondolewa, mwanangu haungekuwa hai, ulichomolewa. Musa, nimefurahi kukuona, sijakuona tangu niingia hapa.
Amen.
Yesu ni mwema.
Amen.
Chomolewa, chomolewa, nimechomolewa, nimechomolewa.
Chomolewa.
Nilidhani nitaisha, nilidhani nitahangaika, nilidhani nitakufa njaa, nilidhani nitaisha, nilidhani kazi itanishinda, nilidhani mauti itanimeza. Nilichomolewa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uko tayari kuchomolewa? Uko tayari kuchomolewa? Uko tayari kuchomolewa? Basi Yoshua, shetani anamwambia shetani, malaika anamwambia shetani, ondoka, Bwana akukemee.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hiki si kinga kilichochomolewa motoni.
Motoni.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikwambie umechomolewa, umetolewa kwa shida.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama si Mungu kuingilia, hiyo kansa ingekuwa imekuua.
Ingeniua.
Wenye ulianza nao matibabu wako wapi?
Ndiyo. Walikufa.
Wenye mlipigwa nao wako wapi? Wajane wenzako, watoto wao wanakaaje? Wagonjwa wa huo ugonjwa wako hali gani? Kama na mimi ulichomolewa, piga kelele kama mwana. Yeah. Ukinyamaza inamaanisha unataka uungue.
Ndiyo.
Ukinyamaza inamaanisha hauna haja.
Ndiyo.
Nimechomolewa kwa hatari, nimechomolewa kwa vita, nimechomolewa kati ya wachawi, nimechomolewa kati ya waliofungwa.
Nimechomolewa. Nimechomolewa.
Kama hangeniokoa ningeisha kabisa, kama hangeniokoa ningemalizwa kabisa, kama hangenivuruta ningeteketea, kama hangenitoa ningekuwa jivu. Nimechomolewa. Biblia inasema au ati hiki ni kinga kilichochomolewa kutoka moto.
Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe. Kuna watu wanasema hutawahi fanikiwa.
Ndiyo.
Kuna watu wanakuhesabia ndoa mbili tatu umeolewa.
Ndiyo.
Nataka nikwambie hata kama una nguo chafu, leo utamsifu Mungu kwa sababu you've made it.
Ndiyo. Ndiyo.
Hujanielewa lakini samahani, hujanielewa.
Ndiyo. Ndiyo.
Utakuwa kwamba na udhaifu wako, lakini umefaulu.
Ndiyo. Nimefaulu.
Kwa sababu licha ya kuwa na nguo chafu, bado ako kwa uwepo wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Kuna mtu anaanza kuelewa. Uwepo wa malaika inamaanisha ni uwepo wa Mungu.
Ndiyo.
Licha nguo kuwa chafu, bado Mungu ako naye.
Ndiyo.
Wanasema wewe ni gaidi, lakini bado Mungu ako naye.
Ndiyo.
Wanasema wewe siolewa, lakini Mungu ako naye.
Ndiyo.
Wanaongea vile wewe umeisha ama pesa zimeisha, lakini bado una Mungu. Kama unaamini umefaulu, piga kelele. Ni kweli, ni kweli.
Ndiyo.
Joshua ako na nguo chafu, lakini bado ako kwa uwepo, ako kwa uwepo.
Ndiyo.
Tunakubali. Ni kweli tuna udhaifu. Ni kweli ndoa ilinishinda. Ni kweli nilifukuzwa. Hata Bwana kaoa. Lakini kufika penye nimefika, niko mbele za Mungu. Niko mbele za Mungu. Niko mbele za Mungu. Niko mbele za Mungu. Tunafuatiliwa kweli? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni kweli watu wanadharau.
Ndio.
Wanasema we ni mke wa pili, kwamba we ni ovyo, lakini umefaulu.
Ndio. Ndio. Nimefaulu.
Ni kweli hawakutaki.
Ndio.
Wanasema we ni mchawi.
Ndio.
Wanasema we una majini, lakini penye umefika ni Mungu alikuinua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Angekuachilia ungekuwa kama dada zako.
Ndio. Kweli.
Asingekuinua ungekuwa kama wale wengine.
Ndio.
Kama Mungu amekuweka mahali, unashangilia sana. By the way, By the way, wengi wananidharau huko nje.
Yes. Yes. Kweli.
Wengi hawanielewi.
Ndio.
Wengi hawanipokei.
Ndio.
Maovasia wa PAG, maovasia wa Church of God, hata wanipendi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hata jana ovasia mmoja alikataa kunipea nafasi.
Ndio.
Alisema makanisa mengine.
Ndio.
Lakini alinitambua nikitoka.
Ndio.
Na niliyebeba karani Ndenga akaniambia hawana gari kama wewe.
Ndio.
Wao ni maovasia. Wanaona wako vizuri. Lakini hawajafika kwenye Mungu ameniweka. Wana makanisa, hawana vikundi.
Ndio. Ndio.
Jinsi Mungu amenipea watu.
Ndio.
Amen. Wao na historia nzuri.
Ndio.
Wengine wanasema wao ni waume wa wake wa mmoja.
Ndio.
Hizo ni sifa zao.
Ndio.
Wengine wako na pete kwa mikono.
Ndio.
Walifanya harusi.
Ndio.
Labda yangu imetolewa sababu ya kifo.
Ndio. Ndio.
But I made it. I made it. Hata wewe mwenyewe umefaulu. Nasema umefaulu. Kama unakudharau, umefaulu. Fika kwa uwepo wake. Fika kwa neema hii. Fika kwa umbali huu. Jenga hiyo nyumba. Pewa hiyo shamba. Fika kwa hiyo pesa. Usomeshe mtoto. Haleluya.
Yes. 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 Yes.
Usinyamaze, usinyamaze.
Yes.
Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Labda ulikuwa unajilinganisha na wao. Ni kweli wanakuita mchawi, wamekuletea baraza, wamekuwekea vikwazo, lakini bado umewashinda. Wewe ulifaulu, hata kama waliua baba, hata kama waliua mme, na bado umewashinda.
Nimefaulu.
Yoshua alikuwa na nguo chafu, amesimama lakini mbele za Mungu.
Ndio. Ndio.
Na udhaifu wako bado uko mbele za Mungu.
Ndio.
Watu wanajua historia yako.
Ndio.
Wanajua hadi huyu mtoto si wa mume wako.
Ndio.
Wanajua makosa zenye ulifanya.
Ndio.
Lakini bado umewashinda.
Ndio.
Iligharimu Mungu. Anaelewa makosa yetu. Anaelewa upungufu wetu. Anaelewa shida zetu. Lakini bado alitushika mkono. Kama si Mungu kuniinua, mauti angepasua kanisa. Kama si Mungu kunitetea, magonjwa angeniua. Kama si Mungu kunishika, singehubiri leo. Wacha waseme yao, wacha waangalie dosari, wacha waangalie makosa.
Nimefaulu. Oh yes. Nimefaulu.
Wanaweza ringa, wanaweza sema wako na pesa, wanaweza sema wanajulikana, wanaweza sema wako na wazazi, wanaweza sema wako na masomo, lakini wewe na udhaifu wako, Mungu ako upande wako, amekupigania, amekuvisha mauti, amekutoa pagumu, amekurehemu, amesimama nao. Unapiga kelele kama mwanazidi, kama sio Mungu kuniweka hapa, kama sio Mungu kunikumbuka, ningekuwa nani? Ningeitwa nani? Ningekuwa na nani? Nani angenitembelea? Nani angenilisha? Nani angenivisha? Kama sio Mungu, nani angenisaidia? Nimefaulu. I've made it.
Nimefaulu.
Yeah. I've made it into his presence.
Nimefaulu. Nimefaulu.
Yeah, I've made it.
Oh yes.
I've made it. Na huwa najiuliza kama hawangekuwekea makwazo ungewashinda sana.
Nimefaulu. Ndio.
Walijua unawashinda, walijua unawalemea, ndio maana waliweka vizuizi, lakini bado umewashinda. Naelewa uko na mgonjwa, naelewa uko na udhaifu, na bado umewashinda. Una mzigo, unalipa karo, na bado umewashinda. Umepigwa na ugonjwa, unagonjeka, na bado unang'aa. Hii inamaanisha na uchafu wako, na udhaifu wako, na unyonge wako, umefaulu. Piga kelele, piga kelele, tumia hilo neno. Sema mara saba. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Yesu ni mwaminifu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Nafurahi chenye malaika anaanza kuongea.
Ndio.
Kazi yako si kukemea shetani.
Ndio.
Using'ang'ane kujaribu kuwa mzuri.
Ndio.
Aliyekuokoa anapambana. Using'ang'ane kuangusha mganga. Aliyekuita atamwangusha. Using'ang'ane kupambana na mchawi. Aliyekuchagua kwa na kazi. Ewe shetani, Bwana akukemee. Ewe magonjwa, Bwana akukemee. Ewe udhaifu, Bwana akukemee. Ewe mchawi, Bwana akukemee. Pepo, Bwana akukemee. Vifungo, Bwana akukemee.
Oh yes. Bwana akukemee.
Historia yako inaweza kuwa chafu, watu wanakuongea vibaya, ulianza vikundi vikaanguka, watu wanakudai pesa huku na huku, hadi unaona wewe haufai.
Ndio. Ndio. Kweli. Ndio. Ndio.
Kama uko hapa hii